Sawa, kwa wakati huu hapa tumkaribishe Ali Bakari Mufti kuja kuangazia kuhusiana na zilizobamba mitandaoni. Akifikaga hapa mara nyingi unasikia Bayona, unaonaje hiyo?
Imekuwa moja ya segment pendwa sana.
Kabisa nipendwa kabisa. Na sasa tuame hapa mtozi. Basi huyu ni mtu bingwa kabisa. Akiona Ahmed yupo Unguja anafurahia sana Mufti. Mufti, kwema?
Alhamdulillah.
Unafurahia uwepo wako hapa?
Na nikwambia tu Ahmed ametaja maeneo mengi ya Zanzibar, lakini kuna eneo moja limetajwa pamenifurahisha sana.
Ndio. Wapi hapa?
Sasa sababu sijui, pametajwa Mbuzini na anasema ataenda kufanya hamasa huko Mbuzini.
Mbuzini. Maeneo Mwanakwerekwe, kabla ya Pinda, Kikwajuni.
Yes. Yes, Mbuzini ni nje kidogo ya mji kidogo, lakini kule Dr. Hussein Ali Mwinyi amejenga soko kubwa sana kule. Kwa hivyo wakati unaelekea kule Mbuzini lazima uipite kwanza ile soko kubwa sana la kisasa kweli.
Mbuzini. Kuna Mbuzini na Uzini.
Kule ni Mbuzini.
Mbuzini.
Mbuzini na ndiko alikokutaja Ahmed.
Okay. Na umefurahia kusikia neno Mbuzini.
Mimi nimefurahi tu kiukweli. Sina uhusiano na Mbuzini lakini nimefurahi sana.
Basi karibu.
Asante sana. Hii ni neema kwa wakazi wa Zanzibar, kwa maana ya kwamba kupelekewa mechi hii kubwa kabisa kuishuhudia Simba Sports ikiweza kuvuka hapo na kutinga hatua ya fainali maybe. Maana unaweza ikamaliza mechi katika mkondo wa kwanza, sio? Umeshinda zako goli 4 kama vile watu wanavyodai kwamba Arsenal inawezekana. Wamemaliza. Yes, twende moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii ama tuangalie zilizobamba katika mitandao ya kijamii, na tunaanza na hawa hapa JKT Tanzania ambao jana walishinda magoli 3-1 dhidi ya Pamba Jiji, lakini wameandika nini baada ya kushinda? Anasema tumetinga nusu fainali, msemaji wetu hajalia. Hiyo ndio headline. JKT Tanzania tunaingia hatua ya nusu fainali ya CRDB Bank Federation Cup kibabe baada ya kutoa kichapo kikali kwa Pamba Jiji na kufanya tuanze kuuliza kama kweli ni sisi au Barcelona. Bwana, kwa mechi ya jana ile kweli ilikuwa
Au Barcelona.
au Barcelona au ni JKT Tanzania au wanajilinganisha na Barcelona. Yes. Hayo ni ya CRDB Bank Federation Cup, mechi hii uliishuhudia jana. Yes, twende. Hawa pia Singida Black Stars walicheza dhidi ya Kagera Sugar na wenyewe wakashinda magoli 2-0 na wanasema tumeingia nusu fainali ya CRDB, afu wanauliza kunani huko? Ujue tu ya kwamba hawa wanaenda kukutana na Simba Sports katika hatua ile ya nusu fainali. Yes, hii ni Azam TV Sports na wenyewe wanatukumbusha hapa ya kwamba leo hii tarehe 15, mbali na mchezo mmoja wa CRDB Bank Federation Cup, lakini kuna mchezo huu Women Super League ambayo itaishirikisha Leicester City itacheza ikiwa wageni wa Arsenal ama Arsenal. Hiyo mchezo pia utauona kupitia Azam Sports 2 HD majira ya saa 3:30 usiku. Tutoke hapo tuende katika posti nyingine na kwenyewe tuone hawa ni Simba. Tumekwambia wamekuwa na hiyo teaser wakiposti hivyo kuhusiana na April 16 ambayo ni kesho bila shaka yoyote, ama sio? Sasa jana waliposti kama eneo vile la viwanja vya mazoezi, lakini leo hii wametupostia ni kama sehemu ya vipimo vile. Usio?
Yeah.
Maana inaonekana vipimo hapa na ni sehemu ambayo hata wachezaji wanaweza kufanya vipimo hapa, sio? Sasa nini kinaenda kutokea tarehe 16?
Vitanda hivyo.
Tuyaache haya, tusubiri. Ni kesho tu, Mwenyezi Mungu akituwezesha tutafika hapo na tutashuhudia hilo. Hiyo ni 16. Tutoke hapo tuhamie katika posti nyingine na kwenyewe tuone kuna habari gani. Hawa hapa ni Real Madrid ambao kesho watakuwa wenyeji wa Arsenal kuhakikisha ya kwamba wanaweza wakapindua meza, lakini wamekupostia huu uwanja na wana ujumbe wao. Tazama huku juu. Maana yake ni kwamba kuna uwezekano wa kufunga huu uwanja, alafu kelele zote zitakuwa zinapigwa kutokea humo ndani, hakuna kutoka.
Na admin nayo yuko bize wa Real Madrid.
Yes.
Yani mara kamposti Vinicius, kamposti Mbappe, Jude Bellingham wanafanya mazoezi.
Yes. Basi hayo ndio ambayo tumeyakusanya katika mitandao.
Sawa. Shukrani sana Ali Bakari Mufti, zilizobamba mitandaoni, japo kwa uchache umetupitisha hapo, tumefurahi na kuenjoy.
Yes. Ndio, ni kweli. Nami nimefurahi sana kuungana nanyi.
Asante.
Unaniruhusu niondoke?
Tutakwenda wote Mbuzini.
Karibu sana. Mimi nitakupeleka Mangula.
Hapa utaki twende Mangula?
Na tunaelekea kuvuna hii msimu wa kuvuna. Nitakupeleka Mangula.
Basi nenda kuchukua pepeta.
Kweli bwana Said, kweli.
Shukrani sana Ali Bakari Mufti akiweza kuangazia hayo.